Wetu wote hatungekuwa hapa. Ndio tumeelewana, hii time tumefunga shule na si hii time tumefunga peke yake, each and every time tuchunge watoto wetu, unanisikia? Sisi ndio tuko responsible for our children. Mienendo yetu ndio yao wafuate, waige kutoka kwetu eh. So ningependa nikaribishe Madam Gladys tupe neno mbili tatu na tuingie kwa maombi. Kuna mlo na kuna wimbo na venye nimesikia tukuwe na volunteers kadhaa tusaidie kuosha vyombo, tutafurahia, si ndio? Madam Gladys.
Habari zenu. Nimeshukuru wazazi wote kwa kufika. Leo tuko wengi vile tujawahi kuwa hii. Na ni asante sana kwa wote wale wamefika na wale wajafika, next time tutakuwa na wao next year. Na ninashukuru kwa vikundi ile imefanya mzuri sana, asante. Nimefurahi kwa vile chairlady nilipokuwa nikiangalia chairlady wa hizo vikundi na treasurer wao wamekuwa watu waaminifu, wameweka pesa kwa njia inayofaa na tumefaidika. Mimi nikiwa mmoja wa hiyo mguku, nimeshukuru kikundi yangu sana, na watie bidii hivyo, na next year ndio wafanye vizuri zaidi. Kile nitaomba tu ofisi ni kusema, tumesema asante kwa vile mmetulinda na vile mmetulindia watoto. Mikutano ile tumesoma na yale yote tumeongea na nyinyi, lakini tunaomba tukiwa wazazi hivyo, tumeambiwa tutakuwa na programu ya vikundi next year. Mtulinde na mtuempower zaidi ya hapo tumefika. Mnaona ile level tuko sasa, na nimeshukuru sana, nimesikia na masikio yangu tutakuwa na sacco yetu.